It's that time. Celebrity Hot Seat.
Guardian Angel.
Kwaje? Yeah.
Hebu tupe sauti tusikie kama ni wewe bwana.
Ndo maana mimi nadeka, niko mikononi mwake, kila kitu iko better.
Bro, shukran sana bwana. Billy Me hapa hivi na Mbaruk Mwalimu kutoka Radio Zaidi ya Radio, Radio Maisha.
Yeah.
Uko kwenye kitengo kinaitwa Celebrity Hot Seat.
Huh?
And we are about to ask you very uncomfortable questions.
Uncomfortable?
Yes, sir.
Yes, are you game, bro?
Uncomfortable in what way?
Sasa tulia usikilize. Question number 1.
Yeah.
Question number 1, bro.
Yeah.
Why Guardian Angel?
Guardian Angel kwa sababu I think it's a name I prayed about.
Ehe.
Kwamba Mungu anipatie stage name
Naam.
Ndio.
for my music.
Ehe.
And the inspiration behind it is to just guard people's hearts, because Bible inasema kwamba it is not possible to please God without faith. Na Bible inasema tena faith cometh by hearing and hearing by the word of God. So mimi najiposition kama mtu anawapatia wanawafanya watu wasikize na wasikize neno la Mungu through music.
So unapigania battle zetu.
Yeah.
Na wewe sio mtu ambaye unaamini kwamba Solomon ndo alipiga Goliath, si ndio?
And Solomon tena. Yeah.
Question number 2.
Yeah.
Bro, wewe na old school ni kama mko same WhatsApp group yani.
What do you mean?
Manake sasa yani Kenya nzima tumecheck hivi, ukasema tu uende kwa mpenzi ambaye kidogo ako machua nini na nini, sio? Na watoto kibao Kenya hii, boss wangu.
Yeah. Love and things to do with marriage is a very personal thing and a very personal decision.
Sure.
Those ones we don't explain to people.
So watu wakuache tu.
Huwezi kuexplain kwa nini uli fall in love.
Great stuff.
Haujui sababu.
You cannot explain the reasons for falling in love, and even if there are reasons, then I believe those are personal decisions.
Kwa mpigo.
Exactly.
Mimi nikikuja kwa the people ama my fans, I came to them as a musician.
Ehe. Yes.
So I have a personal life. I don't live just music in my life.
You have a life outside music.
True that.
Yeah, I have a life that I need to live. So wakihisi kwamba nimepotea kimziki, hapo ndo wanafaa kuniuliza.
Like,
Lakini mambo yangu ya kimapenzi na maisha naishi kwangu kwa nyumba na kwa bedroom, hiyo sasa ni yangu hiyo kabisa.
wakule jeuri yao.
Yeah, hiyo ni yangu kabisa.
Guardian Angel ungetaja tu bedroom. Question number 3.
Yeah.
Kama haungekuwa msanii, kati ya hizi kazi tatu ni gani ungefanya?
Yeah. Uh-huh.
Ukuwe model wa kuadvertise boxers, ama ukuwe msee wa kutengeneza busa, ama masanga, ama pedi?
Uh-huh. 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 Hakuna ile ningefanya kati ya hizo.
Sasa unafaa uchague moja kati ya hizi tatu.
Hakuna mmoja ubaya.
So hivyo afadhali ubaki jobless.
Tafadhali ningekuwa jobless.
So, ungesema muniue basi.
Eh? Afadhali nirudi ushago.
Wakuue basi.
Useme Nairobi imekushinda.
Nairobi ndio ushago nilime.
Nairobi.
Bro, duru za kuaminika zinasema kwamba kaka wewe kurusha mistari ni nadra sana.
Yeah.
As in you don't vibe girls, they just come to you, bro.
Ni kurusha mistari? Ha?
So as in haujui kuvibe, mistari yako iko chini.
Eh. Oh, iko chini.
Guardian Angel ni nini? Ni nini bro?
So na date aje?
Si
Nilianza
Jokes Mike.
wanakuja, wanakuja wenyewe.
aje kudate? Eh? Si bora mtu ana date. Either umekuwa umerusha ama hujarusha, bora una date. Kuna wengi wanajua kurusha na hawadate. Kwa sababu wanarusha na hakuna kitu zinafanya.
Zinadunda.
Wanakataliwa.
Zinadunda.
Zinagonga wall.
Unaweza kuwa unarusha lakini zinagonga mwamba. Na yule arusha anapata. Yote ya maana ni gani? Bora upate. Yeah.
Aki bro unaua.
Guardian Angel.
Yeah.
Hii ya tano sio question, lakini ni request from our super producer Eriko.
Yeah.
Anasema kwamba kila anapokusikiliza anasikia ni kama amekuwa born again.
Yeah. Yeah.
Sasa ameomba umuimbie Yesu sio mwizi. Na ako hapa anasikiliza.
Yeah. Yesu sio mwizi lakini ameuiba moyo wangu.
Hey.
Yesu si polisi anifunge, ananibeba bembeleza, yeye ni rafiki wa dhati, akiahidi lazima anatenda. Yesu ni mfalme wa amani, Kuwa karibu na inatamani.
Ati.
Shukrani sana kuweza kuongea nasi katika Celebrity Hot Seat.
Nzuri sana bro, asante.
Ingekuwa ni uwezo wangu ningekwambia repeat hiyo laini na Kiingereza, lakini ni sawa brother. Kila la heri.
Audience yetu hapo najua wanakuanga wa Kiswahili sana sana.
Ah, basi wapatie version, wapatie version ya Kiluhya.
Hivyo wataipokea
By the way, Lunje wengi wanatusikia bro.
Yesu nomulina watoto obaembe ninaenja manga. Hiyo nadhani hiyo wameipokea.
Pigo tena zaidi. Shukrani sana boss wangu, enjoy your day.
Asante sana.
Maisha Jioni, Celebrity Hot Seat.